Leo mwanangu, inabidi tuishie hapa. Nitaendelea kuwasimulia siku nyingine.
Hapana mama, endelea kunisimulia. Ikawaje?
Karibu sana.
Asante mtumishi.
Ndio.
Mtumishi, mwenzangu nimejaribu kuongea naye lakini ameniambia bado anafikiria. Sasa sielewi nifanyeje au naishauri vipi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza niulize, umejaribu kumwelewesha vizuri?
Nimejaribu kumuelewesha tena kiundani zaidi, lakini wapi, jibu lake ndio hilo.
Anasema ngoja fikirie. Na ulikwisha kuniambia kwamba mna miaka 3 kwenye mapenzi yenu, sio?
Ni kweli.
Sasa kufikiri gani huko? Labda kwamba amefikiri kuhusu kipato au?
Yaani kikubwa ni kwa anasema kipato hana. Lakini kwa mimi hapa nipo tayari kwa kila kitu, hata sasa hivi nipo tayari.
Amina, amina. Mungu akubariki sana.
Amen.
Yaani unanifurahisha sana, na utakapofunga ndoa hakika mume atakayekuoa atakuwa amepata mke sahihi, kama mimi leo unapojivunia kuwa na mke sahihi. Sijui unanielewa kitu kimoja.
Nimekuelewa.
Mungu akubariki sana. Jaribu kumshawishi muweze kutoka kwenye jambo la zinaa.
Amen.
Zinaa sio nzuri, uzinifu sio nzuri. Hutopata baraka za wazazi mpaka baraka za Mungu. Umeelewa? Naomba kitu kimoja, Mungu afunge hapa duniani kwenye ndoa yenu, hata mbinguni kufungwe. Na hakuna mtu yoyote ataweza kuingilia pale ambapo Mungu amekwisha pafunga. Mungu ni mkuu. Sielewa? Mungu akubariki sana.
Nimekuelewa. Amen.
Ngoja nikuchukulie maji kidogo usiye.
Asante.
Oh.
Habari yako mtumishi?
Ah, salama, karibuni sana.
Asante.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Za huko nyumbani?
Salama, sijui wewe.
Ah, safi tu. Eh bwana, mmeniotea vizuri. Kweli nimefurahi kuwaona. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Karibuni sana. Ah, tukaribie ndani.
Hapana mtumishi. Huyu ni yule mpenzi wangu ambaye nilishakuelezea hapo awali kidogo.
Oh jamani, sasa mnashindwa hata kunipa baraka kuingia ndani. Ni vema tungekaribia ndani angalau mpate hata maji.
Hata hapa kunatosha mtumishi.
Kweli jamani, mmeridhika?
Ndiyo
Yeah.
Mimi sijaridhika lakini.
mtumishi.
Ila kwa kuwa mmetaka nyie hakuna shida. Karibuni.
Aya, asante. Mimi naomba utie neno.
Ah, ndio huyu uliniambia kwamba ni mpenzi wako eh?
Yeah.
Ah, amina, ubarikiwe.
Amina mtumishi.
Kiukweli taarifa zako nilizipata nikatamani niweze kukujua. Ndio, nilishawishika sana niweze kukujua kwa sababu huyu sasa amekuwa ni mtumishi mwenzangu. Alijaribu kusikiliza neno langu nilikuwa nikihubiri kutafuta kondoo wa Bwana, akashawishika. Nami nikasema sio mbaya. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Asante.
Na labda niongee kitu kimoja. Unajua Mungu anatuhitaji sana sisi. Na nilipokuona saizi nimegundua kwamba ni kijana ambaye una nguvu, kwa sababu ukisoma maandiko matakatifu Mungu anasema nitumikieni ingali mkiwa vijana na mna nguvu. Hauwezi ukaja kumtumikia Mungu wakati umekuwa nguvu huna, ina maana umeenda kuwa mzee. Mungu anatumikiwa wakati una nguvu, kwa sababu injili ya Bwana inatakiwa ifike mbali. Tutaifikishaje wakati sisi ni wazee? Tunatakiwa kuifikisha injili ya Bwana wakati bado tuna nguvu na ni vijana. Umeona? Na alinieleza swala moja la kuhusu upenzi, lakini nikajaribu kutia neno langu na mimi kama mtumishi wa Mungu kwamba Nilitamani sana sana mngefunga ndoa, kwa sababu hata ukisoma maandiko matakatifu yanasema kilichofungwa duniani na mbinguni kimefungwa. Kwa hiyo ndoa itakapofungwa hapa duniani, hata kwa Mungu pia itakuwa imefungwa, na mbingu itatikisika kwamba chini pale kuna watu kuna watu wameungana, wamekuwa mwili mmoja. Utamwacha baba na mama, utaambatana na mumeo na mtakwenda kuwa mwili mmoja. Na wewe hivyo hivyo utamwacha babako na mamako, mtaenda kuwa mwili mmoja. Hakika Mungu awabariki sana.
Amina, amina
Amina sana.
Mungu awabariki sana.
mtumishi. Amina.
Na naona Mungu anawapenda kwa sababu amewaita kabla hamjaweza kuharibikiwa. Amewaita kabla hamjaenda kwenye njia ambazo ni mbaya. Na hiki tunatakiwa kumshukuru Mungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen. Labda niulize kitu kimoja. Wakati unakuja ulikuwa tayari kwa ajili ya toba? Kwa sababu hatutaki kuchelewa, maana hatujui saa wala dakika. Mwana wa Mungu anakuja saa ngapi? Muda wote parapanda zitaanza kulia hapa.
Kweli.
Kwa hiyo kama inawezekana sala ya toba tuweze kufanya, na mimi nilitamani sana uweze kufanya sala ya toba, kumrudia Mungu wako na kumpokea Yesu Kristo kwamba ndio Bwana wako.
Hapana mchungaji, kwa sababu mwenzangu alivyoniambia kuna surprise, sikujua ni surprise gani. Kwa sikujua kama anakuja kupokea neno la Mungu.
Ndio.
Ila siku nyingine nikijipanga nitakuja kwa ajili ya sala ya toba.
Jamani, nilitamani iwe hivyo. Unajua tunajaribu kuzungumzia sala ya toba kwa sababu Mungu wetu sisi mwenye huruma hakutuambia anakuja lini, ila alisema muda wowote atakuja. Sasa tunajaribu kutafuta watu wake wasije akaingia motoni, kondoo wake. Kwa hiyo tunapokupa sala ya toba ni kwamba umekiri kuacha yale madhaifu yako na kuingia katika mema ya kumtumikia Bwana. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ila kwako umesema bado hujajiandaa, sio mbaya. Hebu jaribu kufikiria hili, na ikikubidi umrudie Bwana Mungu.
Asante mchungaji.
Karibuni sana.
Asante mtumishi.
Karibuni sana. Yani karibuni sana kaka. Hapa paone kama nyumbani kwako. Muda wowote unaweza ukaja, muda wowote unaweza ukanipigia hata simu, tutabadilishana namba. Lakini kikubwa nachokiomba kwenu, tuondoke kwenye kitendo cha uzinifu. Moja ya amri 10 za Mungu amesema usizini. Hapo mtajua ni kiasi gani zinaa ni mbaya. Sijui tunaelewana.
Tumekuelewa mtumishi.
Mungu awatie wepesi sana.
Amina mtumishi.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen. Amina.
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amina mtumishi.
Niseme asante sana. Asante sana.
Amina, amina. Amina.
Mbarikiwe.
Amina.
Pange mwanangu.
Oh, mwanangu mchongo ukoje? Kama ulivyoniambia. Nimefanya research zangu, nimegundua kuna mchungaji mmoja hivi, mchungaji hivi yani ndo amemshika yule demu akili.
Mchungaji?
Mchungaji hivi yani ndo anampampa maneno yule demu.
Hebu subiri kwanza. Mchungaji hawa Bwana Yesu nini? Mchungaji hawa mchungaji jina tu.
Hao hao kupiga piga kelele mtaani wale.
Ehe, imekuwaje?
Yule demu sasa hivi ananipangaje kwamba hataki mazingira ya kuzini. Umeona? Anataka ndoa. Na hayo maneno amempanga na yule mchungaji. Kwa hiyo mwanangu mimi nimejaribu kumchekecha yule demu haelewi wala hataki kunisikia.
Ah. Kwa hiyo ina maana hii issue imeingia tena mambo ya kiimani tena, ya Roho Mtakatifu. Yaani issue ya masela, issue ya kishetani inaingia tena mambo ya Roho Mtakatifu. Seriously?
Ndio iko hivyo mwanangu.
Kwa hiyo mchungaji ndo amempanga udemu kwamba oh, hutakiwi kuzini, sijui nini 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 nini, shilingi tunaikosa.
Maneno kibao. Maneno kibao naambiwa kamjaza yule demu.
Sema mimi haya yote niliyajua ndugu yangu. Haya yote mimi niliyajua tangia mwanzo, niliyajua. Tangia mission inaanza, mimi nilijua.
Sasa ulijua kuhusu nini?
Yaani mwanangu wewe tatizo umepoa. Umepoa kinoma, yani umepoa, yani uchangamke. Ni issue kama ndo ningekuwa mimi yule mtoto kanielewa mimi ningekuwa nishamaliza. Mwanangu, mapenzi yana nguvu kuliko maneno ya mchungaji, sio mtakatifu. Wewe unafeli wapi? Eh?
Umepoa mwanangu, changamka, gangamara, ukifika hata wewe unasimamia fresh tu, yani maneno matamu nini, jifanye sharukani, uongo mwingi, yani kachumbari nini, mtoto anakuwa elewi. Sasa ukifika si yeah.
Sasa hapo mwanangu unazingua. Wewe unanielewa mimi itikadi zangu zikoje au vipi? Afu ule demu mimi nimemuigizia toka kitambo sana. Afu kwenye maigizo wewe mwenyewe unaelewa. Mimi namuigizia kweli kama namkubali. Oa, demu anaruka. Afu hii ameanza siku mbili tatu tu, sio kama alikuwa hivyo kitambo. Ule demu alikuwa apindui, kila anachomwambia anakubali. Umeona? 20 hiyo hapo mwanangu tunaipoteza hivi hivi kwa sababu ya mtu mmoja tu mchawi mchawi tu, sijui katoka wapi yule.
Oya, sikiliza nikwambie, mimi nimezaliwa hapa town. Wewe mwenyewe unaelewa mazingira yangu, chochote zote mimi nazielewa. Sawa? Na mimi ninavyopangaga jambo langu, naekaga plani paka zedi. Na zedi penye naeka paka extra yani. Zedi nikifeli zedi najua kabisa naanza tena sifuri. Mchoro mzima mimi nilikuwa nao hapa. Mimi nilijua tu kwamba haya kuna kidudu mtu, si nilikwambia? Umekijua hujakijua?
Wanishakiona mwanangu.
Sasa sikiliza, hatufeli mchongo. Plani A imefeli, kuna plani B.
Sikiza nikwambie Johnson, sababu ya kupigia simu ni hiki hapa. Ni bora sahihi kuliko kitu ambacho sio sahihi. Wewe si sahihi kwangu. Kiukweli nilikuwa mwanaume ambaye nilikuwa nakupenda sana katika maisha yangu. Ni mwanaume ambaye niliona wewe utakuwa mwongozo, lakini tofauti ambavyo nilikuwa nafikiria. Wewe huwezi kushindwa 30,000 au 20,000 kuweka katika barua na ukaja kwetu kujitambulisha. Wewe ni mpigaji tu na ni mchezeaji. Laiti kama ungekuwa mwanaume sahihi na kunipenda na kunijali, usingekuwa hivyo. Wewe unipendi, bali ni mchezeaji tu, na siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Yaani design yako au type yako.
Gift, kuna tatizo gani mpaka unaniambia maneno makali kiasi hicho?
Hivi wewe unashindwa 30,000 au 20,000 kuweka kwenye barua ukaja kwetu?
Hapana Gift, ukisema hivyo unakosea. Mimi nakupenda. Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu Gift, na unajua hilo. Mipango ya kuoa hizo ni process. Sio kama kweli siwezi kuweka 20,000 au 30,000 kwenye bahasha. Lakini ni process, lazima tufuate, hatuwezi kukurupuka.
Mimi sasa hivi nahitaji kumrudia Mungu. Kwa hiyo siwezi kufanya zinaa tena. Endelea na maisha yako. Sijui umenielewa?
Gift, unajua tumepanga vitu vingi sana mimi na wewe.
Vitu gani mimi na wewe tumepanga?
Tulipanga mimi na wewe tuje kuwa na maisha mazuri. Hatuwezi kuwa na maisha mazuri bila kutengeneza njia. Tunahitaji tupate pesa, tufanye biashara, tuwe na maisha mazuri ndio tufikirie kuhusu ndoa. Kwani hapo nielewi wapi?
Mimi sasa hivi ni mcha Mungu, nimemrudia Mungu. Wewe endelea tu kuzini. Achana na mimi.
Gift, sasa hivi niko tayari kwenda nyumbani kwenu kutoa barua. Sihitaji tena nikupoteze. Naomba nikatoe barua nyumbani kwenu.
Ushachelewa. Nilichogundua, wewe si mwanaume sahihi kwangu. Endelea tu na maisha yako.
Gift.
Kwa hivi vitu vinanichanganya sana mwanangu. Yaani mpaka dakika hii sielewi hata nafanyaje.
Hebu sikiza. Hebu relax. Afu zungumza, nenda go to the point kwamba unataka kuzungumza nini. Inakuchanganya nini?
Ah, mwanangu hata sijui nafanyaje yani. Gift amenikataa mwanangu.
Nini?
Hivi hivi. Oa, hivi hivi. Gift kazingua.
Oh bwanangu, una uhakika unachokizungumza?
Haki ya Mungu blaza. Yule demu nimejaribu hata kumwambia watu wenzetu kwa wazee mimi niko razi nikuoe baridi tu. Demu kakataa. Yaani hivyo nakwambia kwamba kuna maneno yale wanamtia na oa yale maneno ndio leo unakuja kuambia.
Oya, mimi sipendi masiara ujue. Sipendi ujinga kabisa kwenye kazi. Afu kwenye shilingi ndo kabisa sina urafiki na mtu. Wewe anakukataaje? Anakukataaje wakati kila kitu nishakwambia kuna plan A, kuna B, kuna C, tunafanya hivi. Wewe anakukataaje sasa? Afu wewe mwanangu, wewe macho yako unaona kabisa ujanja ujanja. Afu unasahau kabisa kama mimi nimezaliwa hapa ujue. Yaani unasahau kabisa kama mimi nimezaliwa hapa, afu dakika mbili nakupoteza kama sikujui. Wewe umepokea milioni 20 afu nakukataa unaniigizia.
Wewe mwanangu afu ujue na usitaki kunizingua. Sasa mimi napataje milioni 20 mwanangu afu nije nikukataa wakati michongo tumeipanga wote?
Kwa una uhakika na unachokizungumza?
200% blaza.
Una uhakika?
Asilimia zote yule demu kazingua mwanangu.
Sasa sikia, mimi plani yangu haijawahi kufeli hata siku moja. Ndio kama nilivyokuambia kwamba mimi nafanyaga A, B mpaka Z mpaka zinatiririka. Sijawahi kufeli. Sasa sikia nakupanga. Huu ndio ule wakati wa kufanya plan B. Roho unayo? Roho unayo?
Baridi tu mwanangu.
Una roho?
Roho ipo blaza.
Roho una uhakika?
Oa, roho ipo mwanangu.
Wazungu wanasema you sure.
I'm sure brother, nimemaliza.
Wewe unanielewa mwanangu. Mwenyewe akili zangu zile bangi vile vile na kuzingua tunabadilika. Yaani ukibadilika ukaweza kuleta habari za uoga za kushoga shoga, mimi sorry sikuelewi.
Anita! Hey, hey. Anita! Anita! Jamani. Ah!